Burundi wamepata kituo kipya cha radio ambacho kinaitwa Igichu FM, bila shaka ndivyo inavyotamkwa. Na hiki ni kituo ambacho kinamilikiwa na mke wa Joseph Kusaga, Juhaina Ajimi. Ni Joseph Kusaga ndiye ambaye amempongeza mke wake kwa kufungua kituo hicho cha radio kwa kuweka picha hizi, na picha ya kwanza inamuonyesha akiwa katika studio za radio hiyo. Amemwambia kwamba congratulations to Madam Ajimi on launching the #1 hits station Igichu FM in Burundi. It takes a lot of hard work and dedication to start a new venture like this. However, you've done an incredible job. Wishing you and your team at Igichu FM, Clouds FM, the best of luck. Pengine tafsiri ya Igichu ni hiyo hiyo Clouds FM kwa maana ya Kirundi. Surely Igichu FM 97.6 will resonate with listeners in Burundi and make a positive impact just like Clouds FM in Tanzania. I'm very proud of your accomplishments. Na kisha akaongeza, keep the ball rolling. Burundi, tune in to 97.6 FM now. So hii ni redio mpya, nampongeza hapa kwamba inahitaji jitihada pamoja na kujitoa kweli kweli kuanzisha mradi mpya kama huu. Amwambia kwamba amefanya kazi kubwa na kuwatakia yeye pamoja na timu yake ya Igichu FM kila laheri waweze kufanya vizuri, na naamini kwamba Burundi wataipenda hii na italeta mchango mkubwa kama ambavyo Clouds imefanya hapa Tanzania. So hiki ni kitu kizuri sana kwa kweli kuona kwamba Clouds FM ipo Burundi kwa sasa, lakini kwa jina la Igichu FM na inamilikiwa na mke wa Joseph Kusaga. Na huko kwenye uzinduzi na nini aliongozana vile vile na Khadija Kopa ambaye pia alitumbuiza sehemu siku ya wanawake duniani nadhani. Kwa hiyo hii ni biashara mpya ya familia ya Kusaga.